Mimi naitwa Kitandula Dunstan, ni mbunge wa Mkinga na ndiye mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Kama mlivyoona tangu asubuhi tuko kwenye ziara ya kamati kuja kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo tuliidhinishia fedha katika bajeti iliyopita. Kwa hiyo tumekuja kukagua jinsi ambavyo eneo letu la Mererani linavyoweza kufanya kazi, lakini vile vile kuona jinsi ambavyo uamuzi ule wa kujenga ukuta ulivyoweza kutuhakikishia rasilimali zetu hazipotoshwi, hazitoroshwi. Kwa hiyo kimsingi tumeridhishwa na jinsi ambavyo uzio ule ulivyosaidia kudhibiti rasilimali yetu kwa maana ya madini ya Tanzanite. Lakini vile vile tumeridhishwa na jinsi ambavyo wizara imekuwa sikivu kila ambapo tumekuwa tukitoa maelekezo hususan yanayotoka kwa wachimbaji, wizara ilikuwa na uwepesi sana wa kufanya marekebisho. Kwa hiyo kimsingi hayo ndio yalituleta. Tangu kuanzishwa kwa ukuta ule tumeona jinsi ambavyo mapato yamepanda sana ya madini yetu. Ipo changamoto ya watu wa mkoa wa Manyara kuona nao wanakuwa na soko katika eneo hili na kwamba madini yale yasiwe, biashara ili isifanyike Arusha peke yake. Ni jambo linazungumzika kwa sababu maagizo ya Mheshimiwa Rais ilikuwa kwamba kila mkoa uwe na soko la madini. Tumefurahi kwamba jitihada za kuanzisha soko hilo zimeanza. Mazingira ya kuwavutia wawekezaji kuja na wafanyabiashara kuja kwenye soko hilo yamekuwa mazuri. Wizara na uongozi wa mkoa na wafanyabiashara wanazungumza lugha moja. Hili ni jambo linalofurahisha.
Kifupi ni kwamba yote yaliyotolewa na kamati kama wizara tunaenda kuyafanyia kazi. Sasa liko moja ambalo linazungumzwa sana la ukaguzi na upekuzi kwenye ukuta. Nataka niwahakikishieni kwamba si nia ya serikali kupekua watu kwa namna ya kuwadhalilisha na kutweza utu wao. Nia ya serikali ni kuwafanya watu, pamoja na kwamba wanafanya kazi ya kupekuliwa, lakini tulinde heshima na utu wao, kwa sababu haki yao ni kulindwa na kuheshimiwa utu wao. Kwa hiyo tumechukua hatua, tumeshazungumza na Date Commander, utaratibu uliopo sasa tutauboresha zaidi. Kwanza eneo la kupekua tumeongeza, kama mlivyoona kuna jengo jingine, lakini lile jengo tutalifanyia partition mle ndani ili kuwe na privacy ya mtu mmoja mmoja kwenda mtu mwingine. Tunaongeza na jengo jingine tena, sio tu hilo, jengo jingine kwa ajili ya kina mama peke yao. Wakati huo tukiwa tunaangalia utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba watu, unajua foleni ya watu inakuwa kubwa kwa sababu wanaingia mara moja na kutoka mara moja. Mfumo wa dunia ulivyo sasa hivi, sio lazima watu wote wafanye kazi mchana, wanaweza kufanya kazi usiku. Kwa hiyo tunafanya tathmini tuone kama watu wanaweza kufanya kazi kwa masaa 24 kwa shift, ili tupunguze off-road ya watu kutoka jioni na wakati wa kuingia ambako hakuna kazi kubwa. Kwa hiyo tunafanyia kazi yote. Wito wangu sasa ni kwa wachimbaji wenyewe, na wao waone aibu kuficha madini. Na kwa kweli ukiangalia wanaotorosha haya madini si watu ambao ni wawekezaji wala si watu wenye mitaji mikubwa, ni wale wadogo wadogo wanaotorosha mawe ya 200,000, 100,000, yakizidi sana milioni 1. Tutaendelea kuchukua hatua ya kushughulika nao, kuwaelimisha, lakini wale tunaowapata kuanzia leo mtakuwa mnaona picha zao tunazibandika pale ukutani, na tutawazuia kuingia kwenye ukuta ule kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja. Tunataka tuchukue hizo hatua ili tujenge nidhamu ya kuamini kwamba serikali imewekeza na mwisho wa siku lazima waheshimu kile kilichowekezwa na serikali. Na mwisho kabisa, najua una swali. Mwisho kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Simanjiro, Mheshimiwa Ole Sendeka. Kwa kweli amekuwa mtu wa karibu sana kuwasemea watu wake kunakotokea matatizo. Lakini jambo ambalo linatufurahisha sana Mheshimiwa Sendeka ni kuambia ukweli watu kwamba hakuna faida ya kutorosha, wazingatie sheria, waheshimu mamlaka zilizopo na mwisho wa siku walipe kodi. Hilo ndo la msingi.
Okay, Mheshimiwa, tumeona jitihada kubwa ambazo mnazifanya katika kuhakikisha kwamba pale kwenye ukuta mnakagua bila kudhalilisha watu. Lakini kumekuwa na malalamiko makubwa yakidai kwamba kina mama wamekuwa wakivuliwa nguo na hata wanaume pia wanaambiwa wavuliwe nguo. Labda pengine serikali mna mkakati gani sasa wa kuja na Mashine ambayo labda itakuwa pale kwa ajili ya kuwa nani?
Nimeshatoa maelezo juu ya mfumo utakao kuwa tunaenda kufanyia kazi. Nimesema tutaendelea kuboresha. Lakini jamani, ili ni rahisi mtu kusema mje na mashine. Mashine unazungumzia scanner, radiation, mionzi unayoingiza kwenye miili ya watu. Ni lazima ufanye kitu cha kipekee. Unachukua jiwe la Tanzanite, unaangalia DNA yake, unatafuta technology ambayo itaweza kudetect hiyo DNA. Sio jambo rahisi na si jambo ambalo ni rahisi kulipata. Lakini nataka niwahakikisheni kwamba serikali inafanyia kazi. Tumesha consult makampuni mbalimbali, yanajaribu kuona tunafanyaje, tuone na thamani ya kile tunachoweza kuwekeza hapo. Muhimu mjue tu kwamba serikali inachukua hatua. Lakini pia na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Malalamiko tuliyokuwa nayo miezi 6 iliyopita na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Na hatutayamaliza matatizo yote. Tutafanya hili, litatokea jingine, sisi ni binadamu. Na mwisho wa siku tutaendelea kutatua tatizo moja baada ya jingine mpaka tufike mahali, tufike kwenye cruising point ambapo kila mtu atafanya kazi yake katika mazingira rahisi na rafiki zaidi.
Asante sana. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.